Chama cha Madaktari Tanzania kimesema kinaendelea kujenga mifumo imara ya utoaji wa huduma za afya katika kipindi hiki ambacho nchi imepitia mawimbi matatu ya Uviko 19 na kuunga mkono maelekezo ya serikali ya kupambana na ugonjwa huo kwa kuhakikisha inalifikia kundi la Watanzania wengi ambao hawajafanya maamuzi ya kupata chanjo. Husna Mlanzi na taarifa zaidi.
Akifungua mkutano huo wa kitaaluma wa 53 wa Chama cha Madaktari Tanzania kwa niaba ya Waziri wa Afya, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amewataka madaktari kuungana na serikali katika mapambano ya Uviko 19 na kuliagiza Baraza la Madaktari kuwachukulia hatua wanataaluma watakaokuwa wakitoa taarifa za upotoshaji juu ya Uviko 19.
Juu ya madaktari ambao wanasambaza taarifa potofu za Uviko 19 na chanjo zake, na afiki mapendekezo yenu, na naliagiza Baraza la Madaktari Tanzania kumchukulia hatua mwanataaluma yoyote atakayetoa habari ya kupotosha juu ya Uviko 19.
Akizungumza katika mkutano huo, Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania Dr. Shadrack Mwibambe amesema kwa kutumia taaluma yao watalifikia kundi la Watanzania ambao hawajachanja na kuwapa umuhimu wa chanjo hizo.
Kuna kundi kubwa la Watanzania ambalo mpaka saizi halijafanya maamuzi. Hili ndio kundi ambalo sisi kama wanataaluma lazima kwa siku ya leo tupeane mikakati, leo na kesho tupeane mikakati ni jinsi gani tunaweza kulifikia ili kundi ambalo halijafanya maamuzi. Ili kundi linahitaji elimu, na niseme tu kwamba Mtanzania, ni haki yako kupata elimu ya kutosha juu ya chanjo kabla hujafanya maamuzi.
Nao baadhi ya madaktari walioshiriki mkutano huo wamewaondoa hofu Watanzania wakiwemo wakina mama wajawazito na wanaonyonyesha juu ya madhara ya chanjo hizo.
Na tukawasihi wajawazito wote wachanje, hasasa wale ambao wameshapita kile kipindi cha kwanza cha wiki 12 za mwanzo, wachanje chanjo ya korona. Wakina mama wanaonyonyesha wachanje chanjo ya korona. Kwa
Sisi kama wataalamu wa afya, kama madaktari, tuko mstari wa mbele katika kupambana na uviko huu 19 kwa kuelimisha jamii. Kwa kuelimisha jamii. Serikali inasisitiza na serikali imeipa kipaumbele kikubwa sana katika mapambano dhidi ya uviko 19.
Kutoka katika mkutano huu wa kitaaluma wa 53 wa Chama cha Madaktari Tanzania, mimi ni Husna Mlanzi wa ITV.